Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein na mara hii tunaelekea huko nchini Urusi ambapo majeshi ya Urusi yameshambulia Ukraine kwa makombora 30 na ndege 300. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa Urusi imefyatua zaidi ya makombora 30 na drone 300 katika shambulio la usiku wa kuamkia Jumamosi. Shambulio hilo limesababisha kifo cha mtu mmoja na kuharibu miundombinu muhimu ya kiraia huko Odessa pamoja na Sumy, na limepelekea pia kukatika kwa umeme katika maeneo hayo na kuathiri maelfu ya familia. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema imefanikiwa kudungua drone 13 zilizorushwa na Ukraine na kuelekezwa katika mji wa Moscow. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky malengo yake ni kufanya mashambulizi katika mji mkuu wa Urusi Moscow pamoja na jiji la St Petersburg, kama ambavyo amepata maelekezo baada ya kuulizwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba je, utaweza kufanya mashambulizi katika Moscow na St Petersburg, huku Volodymyr Zelensky wa Ukraine akisema ana uwezo huo, na wakati huu wachambuzi wa mambo anasema kwamba ameanza majaribio hayo. Hata hivyo, meya wa mji wa Moscow Sergei Sobyanin hakutoa taarifa yoyote kuhusu majeruhi ama uharibifu uliotokea. Zaidi ni kwamba wametoa taarifa ya kudungua ndege zote zilizorushwa na Ukraine. Kwa zaidi ya miaka 3 sasa, Ukraine imekuwa ikikabiliana na uvamizi wa Urusi na imekuwa ikitoa mito kwa washirika wake wa magharibi katika kuipatia silaha zaidi na kuiruhusu kushambulia hadi maeneo ya mbali ndani ya Urusi. Hata hivyo, baadhi ya mataifa magharibi sasa yamekubaliana na kile ambacho rais wa Marekani Bwana Donald Trump ametaka kwamba lazima kwanza waweke vikwazo, lakini pili wahakikishe wanaipatia silaha za kutosha Ukraine. Kadhalika, ikulu ya Kremlin imesema vitisho vya Donald Trump havitazuia mazungumzo na Ukraine. Kumekuwa na vitisho kutoka kwa Marekani chini ya Rais Donald Trump kuhusu vita nchini Ukraine kama mwisho wa mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Moscow na Washington, lakini pia mataifa magharibi yameapa kuweka vikwazo, hasa Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi. Mapema wiki hii Trump alitangaza kwamba Moscow ina siku 50 kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano ama itakabiliwa na vikwazo vikali na ushirikiano wa kijeshi ulioimarishwa wa Ukraine, kauli iliyokosolewa vikali na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi na kuitaja kuwa ni vitisho. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amekosoa pia vikwazo vipya vilivyowekwa na Umoja wa Ulaya na kuitaja hatua hiyo kama sehemu ya msimamo wa kuendelea kupinga Urusi. Hadi sasa tunaona msimamo thabiti wa kupinga Urusi kutoka Ulaya. Tumesema mara kwa mara kuwa tunachukulia vikwazo hivi vya pande moja kama visivyo halali na tunavipinga. Wakati huo huo, tumepata kinga fulani dhidi ya vikwazo, tumejifunza kuishi chini ya vikwazo. Tunahitaji kuchambua vikwazo vipya ili kupunguza madhara kuwa mabaya. Zaidi ya hayo, vikwazo huongeza athari mbaya kwa nchi zinazofuatilia vikwazo hivyo. Ni panga lenye makali pande zote mbili, anasema Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin. Mtazamaji, unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.